Akamwingiza babake, basi wakatakana radhi, akaambia huyu ni mwanao, mwanangu huyu. Kweli kheri hupatikana mara nyingine katika matumbo ya shari. Kwa hiyo rubba dharratin nafi'a. Kwa nini saa nyingine unasikitika kwa kitu cha madhara kilichokupata? Usisikitike, huenda pale pale ndani ndo kuna kheri Mwenyezi Mungu amejalia. Wamekwenda wanasaka, watu wanasaka, sasa ndani yake kuna jeshi linawaandama wale watu hawajui, wana mikuki wanapiga. Sasa mmoja kalipiga jiwe kwa mguu wake akalaani, laana, imekuwaje jiwe hili liko njiani? Akainama kujiangalia ukucha wake, kumbe nyuma kulikuwa kuna mkuki ushafuata katika kichwa chake. Sasa kule kuinama kwake mkuki ukapita wa. Sasa analani mguu na lile jiwe, we jiwe maluni hapa, anainama na mkuki unapita. Kumbe kule kujikwaa ilikuwa ni kheri yake, kwa sababu angekaa hivi hivi mkuki ungemchukua angekosa life, lakini amejikwaa, mkuki umepita. Hii ni mifano kwamba lolote linalotokea la madhara huwezi kujua kwa nini limekuja. Humo humo ndani kunapatikana kheri, humo humo ndani kunapatikana kheri, na inawezekana kinyume chake. Siku moja alipita bwana mmoja katika bustani. Ndani ya bustani lile akaokota tufaha. Alikota akaanza kutafuna, akala. Alipokula akakumbuka kwamba mimi sina haki ya kula tufaha hili. Kwa nini nimekula mali ya watu? Hata tufaha mtu anaogopa. Sisi hula mali za watu bila ya hofu, lakini sisi anaogopea tufaha tu. Akaona pale mbele kuna mlinzi, akaenda akamwambia, e bwana, nimekula nusu ya tufaha, naomba msamaha, nilimalize ili nusu ilobaki, lakini baada ya idhni yako. Akamwambia, la, ana lastu sahiba albustan, ana harisul bustan, mimi si mlezi wala si mwenyewe, mimi ni mlinzi tu. Kama unataka mlinzi, mlezi na mwenye bustani, nyumba yake ile pale, yeye atakusamehe, atakufanya nini, nenda kwa mwenyewe. Bwana anatafuta kweli, yuko serious, anatafuta msamaha kwa ajili ya amekula nusu ya tufaha. Amegonga mlango, anakumbuka masulia siku ya Kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sikwambii nusu, mithqala dharra utaiona siku ya Kiyama. Basi amegonga mlango, anamwambia mwenye bustani, naomba unisamehe. Kwa nini? Nimekula nusu ya tufaha nilookota katika bustani lako, sikujua, nimeghafilika. Kwa hiyo asije Mungu akaniadhibu siku ya Kiyama, nisamehe wewe kwanza. Tizama, anamuomba msamaha na kuomba radhi. Je, umeridhika? Yule bwana anasema sikusamehe fi dunia wal akhirah. Akaona la, nimejichongea mie kuja kuomba msamaha, bora ningepita zangu moja kwa moja, lakini kajileta na msamaha akakosa. Akamwambia, lakini kama utakubali nitakusamehe kwa sharti. Akamwambia, uko tayari? Kwa akamwambia, niko tayari, nataka msamaha wa Mungu, nataka msamaha wako vile vile. Akamwambia, sharti zangu utazikubali? Niko tayari. Umekubali? Nimekubali. Akamwambia, basi sharti yangu ni kuozeshe binti yangu, unasemaje? Pale hesabu za haraka haraka zikapiga, huyu binti huyu atakuwa na matatizo lazima, kwa sababu usinge mia haraka haraka. Kwa nini ananipa mimi haraka haraka tena kwa kigezo, kwa kisingizio cha kula matunda yake tu? Kwa nini? Hata wewe aje mzee hapa akwambie, unajua na binti kule nyumbani nataka kukuozesha. Basi stage ya kwanza utakwenda maskani, tuambie jamaa, mnamuona yule buda yule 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 anapita yule, eti juzi kanifuata bwana, ananiambia anataka kuniozesha binti yake. Jamani, ulimwengu umekwisha huu. Hapo hapo zitatoka tafsiri. Labda kishatiwa mimba, labda kisha hivi, lazima zitatoka ila alqadiha nyingi nyingi tu. Yule bwana akafikiria, malladhi ala ibnatihi hatta yarmiha ilayya, mbona binti yake ananirembea tu, ananirushia, ana nini? Akamwambia nimekubali. Umekubali? Usije ukakataa baadaye. Akamwambia nimekubali. Basi kadhi yuko hapa, Kaletwa kadhi, ameozeshwa, aambia sasa nenda kwa mkeo. Mkeo yuko sehemu kadha kadha, ukifika tu nenda. Yule bwana anaondoka anakwenda kwa mkewe. Baba mkwe akamwita, akamwambia njoo, nimesahau kitu. Innal arusata amya, nimesahau kukwambia huyo mkeo kipofu haoni. Ndio yale yale nilikuwa nayafikiria. Kisha sio hilo tu, hiya bakmaa la tatakallam, ni bubu hasemi, la haula wala quwwata illa billah. Na sio hilo tu, hiya samaa la tasma, ni kiziwi hasikii. Ya subhanallah. Wa qa'idatan kasihatan la tataharrak, na vile vile ni kiwete hatembei, kuona haoni, kusikia hasikii, na yeye ni mikono yake na miguu yake imeparalyze, hawezi. Akamwambia ndio maana akaniambia ni sharti ya kunisamehe makosa yangu, nimeshajua, lakini nitafanya nini? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, naiogopa siku ya mwisho, bora nikae na huyu mlemavu total, lakini upate msamaha wa kusamehewa kula nusu ya tunda. Hii inaweza kusababisha zisiingie peponi. Nimekula haki ya mtu, nitamwambia ya Rabbi, huyu sasa hivi chukua dhambi zake, sababu zake nipe mie, na mie dhambi zangu mpe yeye, kwa sababu hana la kunilipa hapa kwa nusu ya tufaa. Nitafanya nini? Na mimi nataka msamaha wa Mungu. Kaingia akatoa salamu ndani ya nyumba, anataka wa malaika wema waitikie. Kishaambiwa mkewe hasikii wala hasemi, hiyo salamu atatoa vipi? Assalamu alaikum. Anataka malaika wema waitikie. Akasikia sauti nzuri inaitikia wa alaikumus salam. Kasikia salamu, kaitikia salamu, kisha akanyanyuka kwa heshima akampokea mumewe, akamwambia la talmusini, usinikamate, usinishike. Kwa nini babako ananisemesha, anasema uongo? Kumbe ukoo wa watu waongo nyie. Akamwambia baba hajasema uongo. Akasema nini? Akasema we husikii, umesikia salamu. We ni bubu husemi, umeitikia salamu. We hutembei, umenyanyuka, umenifuata. Ndio nini maana yake? Akaambia wallahi hajasema uongo baba, kasema ukweli kwamba ana la atakallamu illa ma yuhibbuhu Allah, mi sisemi isipokuwa analolipenda Mungu. Wala tasma udhunaya hatan, wala masikio yangu mawili haya hayasikii ma yubghidhuhu Allah, anachokikasirikia Mwenyezi Mungu. Wala amshi biqadamayya hataini ila ma la yuhibbuhu Allah, wala miguu yangu hii hainipeleki mahala asipopapenda Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hiyo ni ukweli mtupu alokuambia hivi ndivyo nilivyo mimi. Na yule bwana kaona mwanamme kama huyu anayeogopa masulia ya tunda tu, anaheshimu masulia ya kuulizwa, anaogopa ataulizwa kwa nini nusu tunda kala. Kwa nini hatuogopa kuhusu mwanadamu siku ya Kiyama? Kwa hiyo nikimkosa mwanamme kama huyu kumwozesha binti yangu itakuwa matatizo makubwa. Ndio kapatiliza pale. Sasa yule bwana kaona anakula ndani yake amempata madhara, lakini hayo madhara yamebadilika, yamekuwa mazuri. Kad yakunu alkhaira kaminan fi shar, huenda kheri ikapatikana mahala ambapo ni pashar, mahala pabaya. Mara nyingine mtu hapati mambo ambayo alikuwa akiyatamani mpaka aingie katika misiba. Wengine walikuwa wanaishi katika madhara makubwa. Mimi namjua mtu alipata ajali akavunjika kiungo chake kimoja. Basi alikuwa fukara faltu saaluka, baada ya kuvunjwa kupigwa accident akapata lawyer akamtetea, akalipwa mamilioni ya pesa, baadaye akawa tajiri, lakini hana kiungo. Kapata madhara, lakini anafurahia, anasema bwana, hey, bahati kubwa mie kugongwa na gari. Eti kugongwa na gari bahati? Lakini kalitafsiri lile kwamba limekuwa kheri kwake yeye. Lakini tungemwambia vipi, kaa pale tukugonge na gari, ingekuwa wewe una wazimu, unigonge mie na gari. Lakini lile ambalo alikuwa analitamani, sasa anasema umaskini sina tena, japokuwa sina mkono, japokuwa sina mguu, lakini mambo yangu ni mazuri. Kuna watu hapa wanatamani hata macho awe hana, lakini mali awe nayo. Hana viungo vyote vya mwili, lakini awe tajiri. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam ni mfano bora wa kuyasema haya.
Ndugu zake wamempa hasadi, wamembughudhi, ameota.